Watu watatu walifariki dunia na wengine wanane kujeruhiwa wakati helikopta ilikuwa ikiendeshwa na kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Afrika nchini Somalia ilipoanguka Jumamosi katika mkoa wa Lower Shabelle nchini humo, taarifa ya kikosi hicho ilisema jana Jumapili. Katika taarifa hiyo, kikosi cha mpito cha Umoja wa Afrika nchini Somalia, ATMIS, ilisema helikopta hiyo iliyokuwa na abiria 11 wakiwamo wanajeshi kutoka jeshi la Somalia ilikuwa katika mazoezi ya kuwaokoa majeruhi wakati ajali hiyo ilipotokea. Tunasikitika, abiria watatu kati ya abiria 11 waliokuwamo ndani ya helikopta hiyo walipoteza maisha. Maafisa wanane waliojeruhiwa wamehamishiwa Mogadishu kwa matibabu ya haraka, ATMIS ilisema katika taarifa hiyo. Takriban wahamiaji 59 wakiwamo watoto 11 na mtoto mchanga mmoja walifariki dunia baada ya boti yao iliyokuwa imejaa kuzama mapema Jumapili kwenye hali ya dhoruba ya baharini karibu na eneo la kusini mwa Italia la Calabria, maafisa walisema. Kufikia dakika chache zilizopita, idadi ya waathirika waliothibitishwa ilikuwa 59. Vincenzo Voce, meya wa jiji la pwani la Crotone, alikiambia kituo cha televisheni cha Sky TG24 Jumapili alasiri. Kituo cha uokoaji cha Crotone kilisema 12 kati ya waathirika 59 walikuwa ni watoto pamoja na mtoto mmoja mchanga na wengine 33 walikuwa wanawake, kwa mujibu wa shirika la habari la AGI. Walinzi wa pwani wa Italia walisema boti hiyo iliyojaa mizigo ilipasuka katika mawimbi makali karibu na Crotone, huku afisa mmoja akiripoti kuwa mtu anayeshukiwa kuwa mlanguzi wa watu amekamatwa na vikosi vya usalama. Mabaki ya mbao yalitapakaa karibu mita 100 kwenye ufukwe ambapo waokoaji wengi walipelekwa. Mwandishi wa habari wa AFP alishuhudia. Wafanyakazi wa uokoaji waliambia AFP kwamba boti hiyo ilikuwa imebeba zaidi ya watu 200. Na ziara ya Rais Samia Suluhu wa Tanzania nchini Kenya na kuwekwa kwa makubaliano ya kibiashara baina ya nchi hizo mbili miaka 2 iliyopita imeanza kuzaa matunda baada ya bilionea Mtanzania kupata leseni ya kujenga kiwanda cha gesi Taifa Gas na kutumia bandari ya Mombasa katika kusafirisha gesi hiyo hadi mataifa mengine ya Afrika. Amina Chombo ana taarifa ya hisia za viongozi na wenyeji kuhusu ujenzi wa kituo hicho.
Miaka 2 baada ya ziara ya Rais Samia Suluhu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwepo kwa makubaliano ya kibiashara kati ya mataifa hayo ya Afrika Mashariki, ni dhahiri mataifa hayo yameanza utekelezaji wa makubaliano hayo. Tukio la serikali ya Kenya kuipa leseni kampuni ya Taifa Gas kutoka Tanzania kuwekeza nchini humo kwa kujenga kiwanda na ghala la kuhifadhia na kusafirisha gasi karibu na bandari ya Mombasa imepokelewa vyema na viongozi. Mwishoni mwa wiki, Rais William Ruto alisema kuwa serikali yake iko tayari kuwakaribisha wawekezaji hasa wa bara la Afrika kuwekeza katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki ili kuboresha uchumi na pia kubuni nafasi za ajira. Akizungumzia changamoto ya urasimu kutoka kwa afisi za serikali kwa mwekezaji anayewekeza Kenya, Rais Ruto amesema kuwa serikali yake itaondoa vikwazo ambavyo vinazuia ama kutishia uwekezaji katika taifa hilo. Japo wenyeji wa eneo la mradi wanapongeza hatua ya uwekezaji kwa ajili ya ajira na kupata gasi kwa bei rahisi, bado wanailalamikia serikali kwamba haijaweka wazi swala la fidia watakapofurushwa kutoa nafasi ya ujenzi wa kiwanda na ghala hilo la gasi. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Naendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, ikitangaza kutoka Washington DC. Marekani ilitangaza Jumapili kwamba peninsula ya Crimea inasalia kuwa sehemu ya Ukraine, lakini ikasema wasiwasi wa haraka zaidi ni kwa vikosi vya Kiev kuchukua tena ardhi ambazo Moscow imeziteka katika vita vyake vya mwaka mzima. Maoni hayo yalikuja kwenye kumbukumbu ya miaka 9 ya Russia kulikalia eneo hilo kinyume cha sheria. Marekani haitambui na kamwe haitatambua unyakuzi wa Russia wa peninsula hiyo. Crimea ni Ukraine, wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilisema katika taarifa yake. Wakati huo huo, Jake Sullivan, mshauri wa usalama wa taifa wa Rais Joe Biden, alikiambia kipindi cha Meet the Press cha kituo cha televisheni cha NBC kwamba ni juu ya Ukraine kuamua nini kinajumuisha ushindi au matokeo yanayokubalika ya kidiplomasia, ingawa hakuna mazungumzo ya amani yanayofanyika. Hiyo ni juu ya Ukraine kufafanua, Sullivan alisema. Imekuwa muhimu kwetu kwamba Hakuna chochote kuhusu Ukraine bila Ukraine, na hivyo si juu ya Marekani kueleza maana ya ushindi kwa Ukraine. Ni juu ya Marekani kuiunga mkono Ukraine kwenye uwanja wa vita ili waweze kupata ushindi walioainisha, aliongeza. Saudi Arabia ilisitisha uungaji mkono wake kwa Ukraine wakati wa ziara ya waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo mjini Kiev siku ya Jumapili. Prince Faisal bin Farhan Al Saud alikutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambaye alishukuru Saudi Arabia kwa ushirikiano na kuipatia misaada. Ukraine na Saudi Arabia walianza uhusiano wa kidiplomasia mwaka 1993. Nina furaha kwamba leo tunaikaribisha nchi yako, kwa kweli ni muhimu sana kwetu. Nijuavyo, kwa mara ya kwanza katika miaka 30, zaidi ya miaka 30 ya uhuru wetu. Kwa hiyo unakaribishwa sana, Zelensky alisema katika mkutano wake na ujumbe huo mjini Kiev. Mwezi Oktoba, Saudi Arabia ilisema itatoa dola milioni 400 za misaada ya kibinadamu kwa Ukraine na kuelezea utayari wa ufalme huo kuendelea na juhudi za upatanishi na kuunga mkono kila kitu kinachochangia kupunguza mivutano, shirika la habari la serikali la Saudia SPA lilisema. Mwezi Septemba, Saudi Arabia ilipata ushindi wa kidiplomasia kwa kuachilia huru wapiganaji wa kigeni waliotekwa nchini Ukraine. Kwa upatanishi wa mwanamfalme Mohammed bin Salman, Russia Septemba 2022 iliwaachilia wageni 10 iliyokuwa imewakamata nchini Ukraine, wakiwamo Waingereza watano na Wamarekani wawili.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kwenye taarifa tulioipa kipaumbele hivi leo ni kwamba mke wa rais wa Marekani Jill Biden hatimaye amekamilisha ziara ya siku 5 barani Afrika. Na kabla ya kuondoka nchini Kenya, Daktari Jill Biden alikutana na wakazi wa Kajiado walioathiriwa na janga la ukame. Makali ya njaa yamewaweka Wakenya milioni 4.5 katika hatari huku wakisubiri msaada wa dharura. Jill Biden ametoa wito kwa mataifa mengine kujitokeza ili kusaidia maeneo yaliyokumbwa na janga la ukame. Ziara yake inakamilika huku Wakenya wakiwa na matumaini kuwa ujio wake utaimarisha zaidi uhusiano wa Kenya na Marekani, hasa katika sekta ya uchumi, ukulima na uwezeshaji wa kina mama na vijana. Hubbah Abdi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Mke wa rais wa Marekani Daktari Jill Biden amekamilisha ziara ya siku 3 nchini Kenya. Aliondoka kuelekea Marekani baada ya kuzuru kijiji cha Luseit, kaunti ya Kajiado, ambapo alitangamana na jamii kuhusu athari za ukame ambao umesababisha mamilioni ya Wakenya kukosa chakula. Daktari Jill Biden alitoa wito kwa nchi zaidi kujiunga na Marekani ili kusaidia kupunguza mateso yanayosababishwa na hali ya ukame, akisema kwamba Marekani itatoa msaada zaidi ili kukabili janga la ukame.
The United States is providing 70%
Marekani inatoa bajeti ya 70% ya fedha zinazoingia katika ukanda huu, lakini hatuwezi kuwa peke yetu. Tunahitaji kuwa na nchi nyingine kuungana nasi katika jitihada hizi za kimataifa za kuwasaidia watu hawa wa ukanda huu. Na kwa bahati mbaya kuna vita nchini Ukraine, kuna tetemeko la ardhi nchini Uturuki na kuna mambo mengi yanayohitaji kuangaziwa, lakini ni wazi hapa watu wanakumbwa na baa la njaa.
People are actually, livestock people are starving.
Nia ya Jill Biden kutembelea maeneo yaliyoathirika na ukame nchini Kenya kujionea hali ilivyo ilipongezwa na Wakenya.
Tunashukuru sana na pia tunaona aliweza kuomba hata na wengine waweze kuja kusaidia nchi yetu na pia kaunti ambazo zimeathirika na ukame. Tunamshukuru kwa kuwa aliweza kuweka ile makali ya ukame katika perspective, akaweza kuitoa isiwe tu ni kusema, lakini aliweza kuonyesha na kuona ambavyo imeweza kuathiri wanawake na hasa watoto.
Kwangu mimi inaonyesha kwamba Waingereza Waamerika wanatujali sana, na hiyo ni kuonesha moyo ya utu na ubinadamu. So wao kama Amerika ama Jill Biden anaonyesha kwamba Hiyo ni mfano ya kuonesha tusingoje kutegemea msaada labda kutoka nje. Lazima tushirikiane, lazima tuone inapofika labda wenzetu wanapata shida, lazima sisi tujitokeze mstari wa mbele, tuwe wa kwanza kuwasaidia. Tusingoje tu ama tusitegemee labda msaada kutoka hizi nchi za nje.
Daktari Jill Biden aliwasili nchini Kenya siku ya Ijumaa baada ya kukamilisha ziara ya siku mbili nchini Namibia, na siku ya Jumamosi mke wa rais wa Marekani alitembelea kitongoji cha Kibera na kukutana na wanawake wanaojiwezesha kwa kutumia mpango wa kukopeshana fedha. Chini ya mfumo huo, wanawake ambao mara nyingi hawana uwezo wa kupata mikopo kutoka kwa taasisi za fedha hukopa pesa walizokusanya pamoja. Hii inawawezesha wanawake kuanzisha au kuendeleza biashara zao wenyewe, kukidhi gharama za nyumbani na hata kuwekeza katika elimu ya watoto. Aidha, alifanya mazungumzo na vijana, aliwasifu vijana kwa kujifunza kuhusu ngono salama, na pia alifanya mazungumzo na wajasiriamali wa ndani ambao wamesaidiwa na mpango unaounganisha wamiliki wa matrakta na wakulima. Baadhi ya Wakenya wakihoji kuwa ujio wa Jill Biden umekuwa na manufaa makubwa kwa wanawake na vijana nchini Kenya.
Kukutana kwake kwa vijana na wanawake na pia kwenda sehemu zimeathiriwa na ukame imetuonyesha ya kwamba watu kutoka Marekani wametubeba katika roho zao. They feel our pain.
Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.